Gerard Mkude na Metacha Mnata wamesimamishwa katika klabu yao. Na ukiangalia hicho sio kitu cha kushangaza kwa Mkude, kwa sababu hiyo ni tabia yake tangu huko katika timu yetu ya Simba Sports Club. Hiyo ni kawaida yake ya huo utovu wa nidhamu, ni mapungufu ya mwanadamu. Umeona? Lakini kwa Mkude hiyo ni kawaida. Na wamesimamishwa katika hiyo issue. Ila kabla hiyo issue kuna vitu vya ndani ambavyo vipo kati ya huyo Gerard Mkude na hiyo klabu yake ya Young Africa.
Vitu gani vya ndani ambavyo vipo kati ya Mkude na Young Africa?
Ukiangalia kwanza Mkude kuna jambo alilifanya ambalo sikufurahika nalo kipindi anahama pale Simba. Kabla sijakuja kwenye hilo jambo. Kile kitendo cha kwamba yeye na kudai kusema kwamba mimi klabu yangu ambayo naipenda tangu utotoni ni Young Africa, lakini ukiangalia klabu ambayo ilimlelea mpaka leo akaitwa Gerard Mkude ni klabu ya Simba Sports Club. Imemlelea takriban miaka 13 yuko kwenye timu ile. Na ukiangalia imempa heshima kubwa na pia aliheshimisha katika mashindano mbalimbali. Na ukiangalia Gerard Mkude si kama nilikuwa ni mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri, lakini kule kuondoka na kashfa na tena anaondoka kipindi kile anaonyeshwa ile viewers ya kikatuni kwamba anamchinja Simba. Kule ni kukosea adabu klabu yetu ya Simba Sports Club kwa sababu imemlea na hakujua kwamba huku anapoenda ni kwamba ni timu ambayo itaweza kumsababishia matatizo hata career yake ya mpira ikapotea. Yeye alidhani anaenda sehemu sahihi, lakini kumbe sio sehemu sahihi. Sasa hivi unaona mazoezini haonekaniki. Ana sakata la ambalo anadai pesa zake kwa sababu wale walimchukua ili mradi tu kudhoofisha, yani kwa sababu sisi tumemwacha ili mradi kutukomesha na sisi na kudhoofisha ile hali ya nini ya Simba Sports Club, kwa sababu sisi Simba Sports Club tunayo nguvu kubwa katika klabu yetu. Sasa wao walikifanya kile kitendo kwa nia ya kufanyaje, ya kukomesha. Sasa kilichotokea ni kwamba ameenda kule akadhani ameenda sehemu sahihi. Sasa kilichotokea sasa hivi unamuona kabisa aendi mazoezini, anatapatapa na amepewa hii suspension kutokana na ule utovu wake wa nidhamu.
Kwa sababu kuna madai gani ambayo Mkude anaidai Yanga?
Ukiangalia ile timu
Kwanza zinyo hizi habari unazipatia wapi?
mimi yani hizo habari za ndani kabisa, kwa sababu wapo vijana wetu ambao wanatufikishia hizo habari na sisi huwa tunafanya statistics zetu kutokana na hizo habari, kwa sababu ukiangalia ile timu ilimpa fungu, lakini fungu alikumalizika. Sio kwa huyo. Hata ukiangalia Bernard Morrison ile kesi yake kipindi kile cha nyuma, ukiangalia the same kwa kijana wangu Faisal Salum Feitoto, mpaka akaondoka, ni madai hayo hayo kuhusu masuala ya pesa, mpaka ni mtu ambaye alikuwa na mapenzi na Yanga, lakini leo hii ana mapenzi na Yanga kwa sababu kwa kile kitendo alichofanyiwa mpaka leo ikawa anadai madai yake na nini, akaomba afanye nini, termination ya nini, ya contract. Leo hii unamuona Jonas Gerard Mkude nungunungu, imemtokea ile ile. Ndio maana unakuta umuoni kwenye kiwanja cha mazoezi na umuoni kwenye kufanyaje ku training na wenzake, hata picha zile za mazoezi umuoni Mkude akiwa na nini, ana training na wenzake, kwa sababu amesimamishwa na utovu wa nidhamu kwa sababu ya kudai nini ile haki yake. Ndio maana unakuta sasa hivi hayupo.
Lakini uongozi wa Yanga si umemaliza hiyo issue, wamemrudisha mazoezini kati yake na Metacha ambayo inasemekana kweli walisimamishwa.
I think kama wamemrudisha is up to him, lakini kwamba mimi ninavyojua kwamba hilo sakata ndio limemfanya ikawa hivyo, kwa sababu kwanza Gerard Mkude hakujua kwamba timu sahihi na timu ambayo inampenda na timu ambayo ilimjali ni Simba Sports Club. Kile kitendo cha kusema kwamba naenda timu ya wapinzani watani wake, kile kitendo kwanza tulimshangaa, watu wengi wa Simba walimshangaa. Alafu kitendo chengine cha kuheshimishwa, kwamba tulitaka kumheshimisha katika Simba Day kwa sababu vile vitu alivyofanya yeye ni utoto, alafu ni tuseme ni sijui ni unini, yani kukosa sijui maarifa na ni utoto aliofanya yeye, kwa sababu uwezi wewe unapewa heshima kuja kuaga, kufanyaje kuaga wa mashabiki mafans ambao ulikaa naye almost 13 years. Ukiangalia kwa mfano tuliwaaga wakina Meddie Kagere walikuja mpaka wakatoa chozi, watu tukawasupport, tukawapa hata hela tukawarushia. Tadel Wanga engineer ni wachezaji ambao wazuri, tena hawakukaa muda mwingi kusema tofauti na nini rather than Jonas Gerard Mkude. Jonas Gerard Mkude ametoka Simba B, kutoka Simba B amepandishwa Simba kubwa, ametufaidisha. Ukiangalia mechi na Nkana amefunga goli moja kubwa sana, goli ambalo limetupeleka nini katika kuqualified group stage ya nini ya CAF Champions League. Leo hii tunajitamba kwa yale mashindano.
Leo hii tunataka kuku appreciate, kukupa heshima, eti huja kuja kwa sababu ya matakwa ya timu nyingine. Kweli huo si ni ushamba? Kwa sababu wewe huwezi kufanya kitu hata kama timu nyingine imekuzuia, lakini wewe unatakiwa uwe na own your decision. Uwe na decision yako wewe mwenyewe, kwa sababu wao wamekuinvite uende kupewa heshima, kuappreciate hata japokuwa uko timu nyingine, is up to wao, lakini kwamba wewe unachopaswa uaccept uje tukuheshimishe, sawa. Anyway, hilo sio kitu issue zaidi. Issue zaidi, msemaji wetu mkubwa Ahmed Ali anakutweet kwenye nini au anakutumia message ya kwenye ukurasa wako, wewe unamwambia acha shobo. Hiyo ya unamwambia kwamba sijui acha shobo na nini.
Hiyo lini Ahmed Ally
Sio hiyo kitu mbona ipo mzee mwandishi, hujui hiyo?
Mkude amwambia Ahmed Ally
Acha shobo sijui na nini, maneno yake ambayo kukosa utovu wa nidhamu. We mtu kama yule semaji la kafu, semaji mkubwa kabisa Ahmed Ally, mtu amekuambia vile kwa sababu ya upendo tu na nini, na kukuuliza bana, mbona huonekani? Lakini wewe unaenda unamjibu majibu ya shombo ambayo hayaleti hata mantiki katika nini tasnia yetu. Huu sio adui, afu huu sio vita. Mtu amekwambia jambo zuri, mjibu vizuri. Wewe unajibu neno kama lile, matokeo yake hiyo unaenda kupiga suspension ambayo hayana maana yoyote kwa ajili ya utovu wa nidhamu wako. Mi yani kile kitu pia hata sijapenda kile alichomjibu, kwa sababu ile ni dharau inaonyeshwa, alafu na kukosa utovu wa nidhamu. Alafu Simba amekulelea wewe leo na kesho, umesikia? Leo na kesho hao wanaweza kukuacha kwa sababu ni mkataba tu, unakaa nao kumkataba kwa kuzuga. Sio timu ambayo unasema kwamba ana mapenzi na wewe. We just imagine, wewe kama kweli unapendwa, kweli kweli una kiwango.
ameenda kucheza timu ya ndoto yake, timu anayoipenda.
Sawa, timu ya ndoto una mechi 5 hujacheza hata za ligi kuu. Wewe ukiangalia Mkude kuna mechi gani amecheza ligi kuu? Zaidi ya ile Ngawaisani ile, tuseme ni nini tu ile, kama ni bonanza tu. Ngawaisani umeenda amecheza sijui dakika ngapi? Asijui akacheza na mechi ile ya nini ya ufunguzi wao ule wa nini ile sherehe yao. Umeona? Lakini ukiangalia kweli wewe ni mchezaji ambao perfect, unasema kwamba unakubalika na wenyewe wanamuita Casemiro. Casemiro kweli anaweza kukaa nje. Ukiangalia Manchester United, Casemiro anakaa nje mechi zote. Lakini wewe Casemiro wewe unakaa benchi, Casemiro wewe uingii kwenye nini? Kwenye mechi 5 hujacheza. Kweli wana nia nzuri na wewe.
Unataka useme ya kwamba Yanga walitaka kutengeneza Mkude kuwa na mahusiano mabaya mabovu na klabu yake ambaye ameishi kwa muda mrefu Simba.
Hiyo ndo hicho kitu ambacho walichokitengeneza tuseme, kwa sababu wewe huwezi watu wanakuinvite utaki. Umechomoa sawa. Hiyo sio shida yetu, ni wewe maamuzi yako. It's on your decision. Umetena umekuja mtu amekutiti, unamjibu shombo. Umeona? Leo hii tunakuona unakaa benchi, una faida yote, unakwenda kule timu hamna maana yote. Kweli? Hicho ndo kitu alichokosea Dini Gerard Mkude.
Mkude watakoseme kwamba kwenda Yanga ni kama ameenda kujichimbia kaburi, yani kama mtu ambaye ameenda kujipoteza kabisa.
Na kitu kinachoonekana ni kujipoteza, alafu ukiangalia wewe mwenyewe unaona. Wewe mwenyewe unaona ameenda timu ya wenzetu kule. Watani wetu. Leo hii hatushuhudii yule tunamjua Mkude sisi, Mkude Simba. Ambaye anacheza namba 6 yake ile ambayo tunaoizoea. Japo kuwa umeondoka Simba, lakini ingekuwa hata zile dakika 15 10 unakula, hata kipindi cha kwanza unacheza. Sababu ni mchezaji ambao tunakuamini, lakini sawa umepewa thank you japo na mapenzi na timu, umeona, lakini kile kisasi chako kinaenda kinakupelekea unashindwa kufanyaje, kujizuia, ukaona ndio upande wa pili unapendwa. Leo hii unapewa masuspension hayo, maadhabu, umeona. Leo hii upo huko umefungiwa suspension ya siku sijui siku ngapi huko, ndio umerudishwa sasa hivi. Uone kwamba huo ni umeenda wrong decision. Umefanya maamuzi sio. Leo hii timu ingekuwa inakupenda, leo hii ungekuwa unaanza nafasi unacheza hata zile dakika 15 wanakuja kucheza watu wa kawaida tu ambao ukifananisha na kiwango chako wewe ni kikubwa, ni kibora zaidi kuliko wao, lakini wao wanaanza kuliko wewe.
Kwa hujafurahishwa na Mkude alivyojiunga na Yanga.
Sijafurahishwa, wewe utajifurahishwa vipi? Lakini kwa sababu ameamua yeye ni decision yake, sawa aende tu. Sisi wenyewe pia tuna
Kwani wangapi wanafungiwa huongei? Mbona ya Mkude unaongea? Mbona ni wengi wanafungiwa
kufungiwa vipi yani kwenye hiyo klabu yao?
mambo ya utovu wa nidhamu?
Utovu wa nidhamu sijui kwa wengi wapo. Maana swala la Bernard Morrison nishai kuliongelea, mwenyewe unakumbuka katika channel yako Battle TV. Nakumbuka niliongelea habari la Bernard Morrison na mwingine ni nani alifungiwa. Kwa sababu yeye ndo nawaona hizi habari ndo, na yeye ni kawaida hizi habari hizo kuzifanya.
Wewe umejuaje kwamba Mkude anaidai Yanga hajamaliziwa pesa?
Bana, hilo ni tatizo. Kwa nini haonekani mazoezini? Kwa nini haonekani mazoezini? Kuto kuonekana mazoezini ni nini?
Kwa hiyo kutokuonekana mazoezini na LAUZINHO utakosema kwamba anadai hela.
Hilo tetesi lipo kwa sababu hivyo ni vitu ambavyo hata kijana wangu vishamtokea. Umeona, ni kawaida. Kama amemweka swala sawa sawa, limewekwa sawa sasa hivi ni vizuri. Kama amemweka sawa sasa hivi amerudi ni kitu kizuri, lakini kwa swala lile analoenda na huo utovu wake wa nidhamu anavyoenda hatofika kokote kwa hali na hiyo timu aliyokuwa nayo.
Hauna hasira na Yanga kwa sababu ya ndugu yako Feisal Salum?
Sira mimi kwanza siwezi nikasema eti ni shabikie ile timu au kwa sababu ya nini. Mimi sina kwanza mapenzi na ile timu since day one. Sina mapenzi na ile timu, na ukiangalia mimi timu ambayo ninayoshabikia ni Simba Sports Club. Ni timu ambayo naipenda, umeona? Ni timu ambayo ikicheza ya nafurahia, umeona? Kwa hiyo siwezi nikawa na labda naipenda labda nini, no kabisa siwezi nikaipenda.
Unadhani kwa nini Yanga inakuwa na mizozo sana kama hii na wachezaji? Tuliona hata kwa Feisal Salum ndugu yako, madai ya fedha. Tumeona hata juzi kati hapa kuna kocha naye alikuwa anadai fedha, wachezaji kadhaa kadhaa nao wanadai fedha. Nadhani kwa nini?
Ni nini ku build ile management yao, kwa sababu bila hilo tatizo ni kwamba kuna management, kuna shida hapa mpaka ikatokea tatizo hilo. Sijasikia mimi Simba kwamba eti wachezaji wanadai mishahara, sijui nani kasusa game, sijui ukafungiwa kisa nini, kwa sababu sisi tunasimama kwenye nini, respect. Yani we want respect in our teams. Kwa hiyo ikiwa no respect, no performance. Kwa sababu ikiwa respect haipo, performance haitakuwepo. Kwa sababu sisi tunachotaka sisi timu yetu mpaka tunaita nguvu moja, kwamba tunataka ile nini, ile tuseme ile collaboration. Umeona? Nikisema collaboration ni ule muunganiko, umeona? Lakini ukiangalia kule hizo shida hizo zinatokea kwa sababu ni uongozi. Ikiwa upo vizuri na hawafanyi ile haki ya ile hicho kitu, watapoteza wachezaji wengi wazuri. Leo hii unaona tumepiga chuma 2 bila hapa siku zile, wakadai kwamba wakawadai mpaka wachezaji wao wanauza mechi. Umeona kina Bangala kina nani? Lakini ukiangalia kwa ndani ndani unasikia kabisa ni kuhusu masuala nini? Money. Money problem. Kwa hiyo ndio maana unakuta sasa hivi wanaachia wachezaji wazuri. Umeona kwa sababu ya nini? Money, money. Wanaita njuluku Waswahili.
Mani vipi? Mani haipo Yanga?
Sijui ipo haipo sijui, lakini hicho mbona kunatokea matatizo sasa. Wewe mwenyewe umesema kwamba kuna wachezaji wanadai. Wanadai kwa sababu gani? Si kwa sababu pesa hamna. Pesa hamna ndio maana mtu anadai. Ingekuwa pesa ipo, mtu asingedai madai yake kama hayo. Kwa hiyo hichi kitu akirekebishe, wachezaji wetu watapoteza vipaji vingi kwa ajili ya huu uzembe wanaofanya.
Bwana, hayo ni maneno ya LAUZINHO, anakuambia ya kwamba kinachoendelea ndio hicho. Mfuatiliaji, usisite kuacha komenti yako kwa maneno yote ambayo ameyazungumza LAUZINHO. Shukran bro.
Asante sana.